Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu sana. Mimi ninaitwa Alfonsi Kusaga na leo nimekutana na diwani wa kata ya Kiranyi iliyopo katika halmashauri ya Arusha DC wilayani Arumeru hapa mkoani Arusha. Lakini huyu ni diwani pekee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na katika mkoa wa Arusha kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wako takriban madiwani wawili, mmoja yuko jiji la Arusha na mwingine ndio yuko katika jimbo la Arumeru Magharibi, kwa maana kwamba wilayani Arumeru. Mheshimiwa Jombi, habari ya kwako?
Salama kabisa mwandishi.
Pole na shughuli, lakini vile vile hongera kwa kazi.
Asante sana.
Ugumu wa kuwa upinzani unaopata wapi?
Mwanzoni hakukuwa na ugumu sana. Baadaye tulipoenda ugumu ulianza kwamba mtu wa Chadema kwa serikali ya awamu ya tano kipindi kile kuanzia 2015 mpaka 20, kuna mahali ilifikia sisi ni maadui. Yaani kana ukiwa mpinzani ni adui, lakini ukiwa Chama cha Mapinduzi ni mtu sahihi, ni salama. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto hivyo, na ndio maana baadaye uliona madiwani wengi walianza kuunga juhudi kwamba tunaunga juhudi. Nataka nihakikishie tu wa Tanzania, lakini mtu awaye anasikia, hawakuunga juhudi kwa sababu wanapenda, walilazimika ili kufanya hivyo.
Na hii manake ulipata nafasi ya udiwani mwaka 2015 na sasa hivi ni mwaka 2020. Nataka kujua kidogo chama chako kilipokupa ridhaa, kampeni zako zilianzaje? Ulipata urahisi mpaka kuwa diwani?
Kwenye issue ya kampeni mimi niseme tu kwa sababu tayari kwa mwaka 2015 mpaka 20, kwa kweli nataka nikwambie nilikaa vizuri sana na wananchi wangu. Kwa hiyo niliwaahidi 2015 waniamini na mimi sitawaangusha. Na nataka nikuhakikishie sikuwaangusha. Kwa hiyo 2020 mimi sikufanya kampeni kwa kweli. Nilifanya kampeni siku mbili, sikufanya kampeni mpaka siku ya uchaguzi.
Na kipindi kile wanasema nyinyi mlibebwa na upepo zaidi, yani ilikuwa ina tafsiri nini? Kwamba hamkushinda ni kwa sababu tu ya hali fulani, upepo fulani ulipita hapa katikati?
Mimi niseme tu kwamba hakuwa na upepo, siasa ndivyo ilivyo. Kwa kipindi mwaka 2015 hata mwaka 2020, kama siasa mwaka 2015 ingekuwa sawa sawa, hakuna ubakaji wa siasa, hali ingekuwa hiyo hiyo kutoka 2015 kwenda 20. Lakini 2020 kuona changamoto, kulikuwa kuna kulazimishwa, madiwani wameondoka na ni wazi kwamba hata sasa hivi halmashauri kuna madiwani waliotoka Chadema wakaunga juhudi wakaenda Chama cha Mapinduzi wakagombea, kwa sasa wapo halmashauri.
Na katika kile kipindi cha kuunga juhudi kama wanavyosema, wewe uliziepuka vipi hizo kuunga juhudi?
Na mimi niseme tu kwamba mimi nimeamini katika Chadema. Kwa sikuwa naamini katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kuunga juhudi kabisa. Ila kuhusu habari ya shughuli nilikuwa nafanya kama kawaida. Lakini kuunga juhudi kwamba sasa niwe mwana CCM kwangu ilikuwa ni mzigo na niseme ni aina ya watu ninaowaongoza. Si wa staili hiyo. Na mimi si wa staili hiyo.
Na kuna watu ambao uliwaamini katika siasa ya Chadema na leo haupo nao, wako upande wa pili
Kweli kuna watu niliwaamini sana sana kwamba inawezekana walitufunza sisi, tulijifunza siasa kwa kupitia wenyewe. Lakini siasa ngumu hii ya Chadema, maana hauna uhakika, lakini pia ni kama vita. Wale tulikuwa tunawaamini kwa asilimia kubwa, lakini baadaye waliunga juhudi. Na mtu mmoja ambaye nilikuwa namwamini sana katika siasa ya upinzani ni mbunge wa sasa ambaye ni Noah Lemri Saputi. Ni mmoja mwanasiasa ambaye niliamini kwa jimbo la Arumeru Magharibi, ni mwanasiasa namba moja wa upinzani. Kwa nini nilimwamini? Alikuwa TLP kwa miaka 5 akiwa peke yake kwenye halmashauri ya Arusha DC. Akaongeza miaka 10.
kama diwani.
Diwani pekee wa upinzani ambaye alitoka TLP. Akaja 2000 na baada ya hapo akaenda 2010 akaungana na madiwani wachache wa Chadema, yeye bado ni TLP. 2015 akahamia Chadema. Kwa tulimuiga yeye sana. Lakini baadaye akahamia Chama cha Mapinduzi, lakini kama ni siasa kwa sasa ni mbunge.
Na wewe hakuna wakati uliwahi kusema kwamba mbona kama nabaki peke yangu? Hilo swali hujawahi kujiuliza?
Mara ya mwisho tulipofikia sikuwa namwamini mtu, bali nilikuwa naamini chama. Kwa hiyo haijalishi tunabaki wangapi, lakini mimi ni diwani Jombi na niko Chadema. Hata kama na ndio maana wakati tunagombea watu wengi waliaminisha kwamba kwa mwaka 2020 ushinde usishinde hautatangazwa.
Kwa hiyo na mimi nilisema hata nisipotangaza, lakini uhakika wa kushinda mimi nilikuwa najua kwa 100%. Hata kama sitotangazwa mimi ninaamini nimeshinda. Kwa hiyo haikunipa hofu. Nilijiandaa kabisa kisaikolojia kwamba nitashinda, naweza nisitangaze. Kwa hiyo halikunipa hofu.
Kwa hiyo unasema yalikupelekea mazingira ya kutomwamini mtu, maana yake hata chama chako chenyewe haukukiamini.
Nilibakia kuiamini chama, lakini mtu mwanachama ilinipa, hasa viongozi. Wanachama wa kawaida wana shida, viongozi wa chama walinipa mashaka sana kwa wale ambao walioondoka. Lakini tulovuka safari, nafikiri walikuwa naamini, nilikuwa naamini katika chama. Maana tunakaa na mtu leo tuko sawa, tunapanga mikakati namna gani tutaendeleza chama, kesho hayupo.
Huu uchaguzi wa juzi wa mwaka 2020 ilikuweje ukashinda ukawa diwani pekee?
Uchaguzi wa juzi kama kawaida niligombea na chama kilinipa ridhaa. Kwa hiyo nilishinda kwa sababu hiyo kwamba niligombea na wananchi walinichagua. Kwa hiyo nilishinda kwa staili hiyo.
Mazingira ya kushinda, kwa maana kwamba sasa mbona uko peke yako?
Ninataka kuamini na kuaminishia Watanzania. Uchaguzi wa juzi wa nani uliopita mwaka 2020, madiwani wa Chadema walioshinda ni wengi sana. Niseme kwa kifupi tu, waliotangaza ni wachache. Wengi walishinda lakini hawakutangazwa.
Kwa mkoa wa Arusha, kwani mkoa madiwani wangapi ambao mnatokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa maana kwamba upinzani?
Tuliweka kata zote. Hamna kata kuwa na mgombea wa Chadema. Kote tuliweka wagombea. Kwa hiyo tulishinda wawili. Wala kuna sema kwamba mimi nina hofu sana nikisema tulishinda wawili. Naenda kusema tumetangazwa wawili kwenye mkoa wa Arusha. Lakini walioshinda wako wengi sana, sana sana. Wengi zaidi zaidi zaidi. Mimi ni mmoja kati waliotangazwa kama mwana CCM alivyotangazwa ambaye hakushinda. Mimi ni mmoja.
Sasa si huenda uweze ukawasemea hao wengine, nataka ujisemee wewe peke yako, kwa sababu mwisho wa siku hata wewe umeshindwa na umeshinda ukatangazwa.
Labda niseme tu kwamba Kusaga mimi ni kiongozi wa chama. Kwa hiyo ninaratibu swala la uchaguzi kwenye jimbo langu. Mimi ni mratibu. Kwa hiyo ninafahamu haya ninayozungumza. Nafahamu. Kwa hiyo wakati nasimamia kwenye kata yangu, nilikuwa natembea kata zingine kwa sababu ya chama, kiongozi wa chama. Kwa hiyo ninafahamu uchakachuaji. Mfano tu mzuri kwamba kata ya kwangu ilileta vurugu sana. Waandishi wa habari mlikuwepo, hakuna mlioandika wala mliotoa chochote. Mliona namna gani vurugu tunasukumana na DC na watu wengine, mambo mengi yaliyoendelea. Na kata zingine risasi zilipigwa mahali pengine polisi wamevamia. Hakuna taarifa mlizokuwa mnazitoa kuanzia ninyi. Hamkuwa mko salama paka na sisi wagombea. Na hakuna mahali popote ambapo unaweza kwenda bwana mimi nimenyang'anywa kura au nimedhulumiwa. Hakukuwepo.
Na uliwahi kupata wakati mgumu labda kwa familia yako, kwa maana kwamba labda mkeo kuambia bwana, hii siasa kama imekuwa ngumu hivi, hebu achana nayo?
Hakuna kipindi sana kila ukikaa usiku unasikia diwani ametekwa, lakini amelazimishwa amehamia Chama cha Mapinduzi.
Kwa Arusha.
Ya Arusha na kwingineko Tanzania. Na madiwani wengi wanaohama ukiwauliza marafiki zangu vipi, wanakuambia na sisi tulibananishwa, tumetekwa. Kwa hiyo ilikuwa na hofu sana kwa familia. Ukirudi jioni nyumbani wanamshukuru Mungu. Wakiona gari imepaki nje ya nyumba yako wanaona tayari kumekucha. Kwa hiyo ile tekana tekana ilikuwepo wakati. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana.
Mke wako unakumbuka alikuwa anakuambiaje?
Mara ya mwisho kulikuwa kuna mambo mawili yafanyike kwa sababu ya mawazo ya mke wangu. Kwanza moja, kama uko tayari niache siasa. Maana yake ningejiuzulu diwani, nisiwe Chadema, nisiwe Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa sababu ndani yangu kuna uongozi, Mungu ameweka kibali cha uongozi. Hakukuwa na namna ya kutokuongoza. Na wale watu wanaokuwa naongoza nisingekuwaza kuwaacha. Nilisema nitapambana nao mpaka mwisho.
Lakini Jombi, nakumbuka sana siku moja uliwahi kuniambia kwamba wewe utastaafu siasa 2020.
Yes, nilisema kabisa 2020 nilikuwa nataka staafu sasa. Lakini nilikutana na watu wawili ambao wazima walinifuata wakasema, kuna watu wanahitaji uongozi, watu hawahitaji. Lakini wewe unakataa nafasi ya kuongoza watu, watu wanakuhitaji. Kwa kama watu wengi wanakuhitaji, ni Mungu anakuhitaji uongozi. Kwa ile jambo lilinifunga, ndio maana nikasema na niliwaambia jamani, kwa mfumo wa sasa 2020 inaonekana CCM imeamua, kwa sababu ni serikali imeamua kutangaza nchi nzima kama ilivyofanya kwenye serikali za mtaa, kwamba serikali za mitaa nchi nzima wenye viti wa vijiji wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Wa upinzani hawajaenda shule na wala hawajui kujaza fomu, pamoja na kuwa tulikuwa tuna maprofesa. Kwa hiyo 2020 tulikuwa mimi nilikuwa natarajia haya. Lakini wakasema okay, utakuwa umegombea, hautakuwa na kesi na mtu. Usipotangazwa, usiposhinda, hauna kesi. Nimetii sauti ya wanakiranyi.
Ndio ukapata nafasi hiyo. Sasa hivi tayari ni diwani ambaye unawakilisha Katika kata yako ya Kiranyi unapata wakati mgumu wowote ambapo wakati ukishiriki labda vikao unajionaje unapokaa uko peke yako?
Ninajiona niko sawa, lakini kuna mapungufu. Kwenye siasa unaposimama, unapochangia hoja, unatamani mtu akukuunga, kwamba mngekuwa wawili watatu, kuna watu wakuunga, lakini unaweza ukachangia alafu ukakosa ikaishia hoja yako mwenyewe, japo ni nzuri, lakini na uhakika wanaifanyia kazi. Lakini tamani hoja watu wawili watatu wanne watano wakaiunga wakaiboresha zaidi kuliko walifanyia. Kuna mambo wanayasema alafu mengine kwa sababu ya muda imeisha, basi wengine wanaongezea. Kuna changamoto kama hizo na
Uliwe kuungwa mkono katika hoja ambazo unazitoa kule kwa upande wa madiwani wengine?
So, wanapiga mpaka na makofi. Kwa niseme tu kwamba na kwa sababu niseme sio diwani wa kata ya Kiranyi peke yake. Sasa hivi ni diwani ambaye anawakilisha jimbo zima la Arumeru Magharibi. Na madiwani wote, kata yangu ni moja, lakini nawakilisha jimbo zima.
Kata yako ni moja, lakini
Kama madiwani tunasimamia halmashauri ya Arusha DC. Wote madiwani 27 na wengine wa viti maalum madiwani 9. Kwa 27 na 9 karibia.
mimi nilikuwa natamani mazingira yako wewe kama wewe ambayo unakuwa katika nafasi yako diwani.
Labda niseme tu kama kuna watu ambao wafahamu, tunaposimama pale tofauti na kuwakilisha kata yangu, tuna mambo ya msingi ya kuzungumzia jimbo zima, halmashauri nzima, kwamba tunafikiri kufanya yapi yanafanyika kama vipaumbele kwenye halmashauri, alafu tunaenda kwenye kata moja moja. Kwa kuna saa tunasimamia kwenye kila moja changamoto za kata. Changamoto za kata zetu zinaanza chini, wenye viti wa vitongoji wa mitaa, lakini wenye viti wa vijiji. Ndio maana mimi ni mwenyekiti wa ODC, kwa vile tunaviibua kutoka chini. Tukivua chini basi kama mwenyekiti wa ODC ni diwani na vipeleka halmashauri, vinakuwa pamoja, tunavijadili kama jimbo zima sasa.
Lakini hawa wote ambao unajadili nao wana ni chama tawala tuseme. Vipi ushirikiano unaopata? Hakuna labda kunyanyapaliwa hapa na pale?
Kwa kweli mimi niseme kwanza moja, sijanyanyapaliwa kwa kweli. Ninapata ushirikiano mkubwa sana. Kwanza siku moja niliwahi kusema kwa sasa mimi ni mzoefu wa halmashauri. Yaani ninajua chochote cha halmashauri. Kwanza mimi ni mzoefu. Kwa hiyo ninapozungumzia kata yangu, ninapozungumzia jimbo, ninajua nafanya nini. Lakini madiwani wengi wale wapya walibadilisha tu sura, kama kuingia salon na kunyoa basi. Kwa sababu tulikuwa nao mwaka 2015. Japo kwa sasa wako kwa tiketi ya Chadema, lakini ukuta sura ni zile, sura ni zile zile. Kwa wale wani sura ni zile zile. Ukiangalia mwenyekiti ni yule yule tulikuwa naye, mbunge yule yule tulikuwa naye, na wengine wote ni wale tulikuwa nao Chadema, wale wengi.
Alikuwa Chadema. Kwa nje na siasa hizi mnajuana mnapozungumzia hoja.
Naona tuko vizuri sana. Unajua kuna siasa usipokuwa makini sana. Siasa ya jukwani, alafu tukikutana sisi wawili ni tofauti sana. Unaweza kaa jukwani ukahisi kama sisi ni maadui, lakini tunapokutana pamoja wale wanasiasa, mazungumzo yetu yanaweza kuwa tofauti sana, ukashangaa hawa ndio waliokuwa jukwani walikuwa wanajibishana.
Unasikiaje 2015 pale kata ambayo ilikuwa CCM nadhani ilikuwa ni moja kama sikosei ama mbili.
Ilikuwa tuko kata sita, zilikuwa chama cha
Kata sita zilikuwa ni Chama cha Mapinduzi na hizo kata zilizobaki ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa unajisikiaje leo? Kata zote mlikuwa mnasimamia ninyi, lakini leo kata ambayo mko nayo ni moja peke yake.
Sijisikii vizuri kwa kweli. Matarajio yangu 2025 hiyo uchaguzi, nilikuwa najua halmashauri itakuwa chini ya Chadema na jimbo zima itakuwa chini ya Chadema. Yes.
Na sasa wewe kama wewe unasema kwamba haupati ugumu wowote licha kwamba ni diwani pekee wa Chadema.
Sipati ugumu kabisa. Ila sitamani, natamani sana tungelikuwepo wengi, lakini kwa sababu sasa tayari nipo pale, mimi nataka kusema sipati ugumu wowote.
Na watu wanakuambiaje unapokutana na watu?
Kwanza kitu cha kwanza watu wananipongeza kwa kuwa diwani anayetokana na Chadema, hasa wanachadema wa jimbo zima na maeneo mengine. Lakini ya pili wananipongeza kwa sababu nimeweza kukaa, nimeweza ule muda wa kuhamahama nimeweza kuvumilia. Hawakutarajia kabisa, walikuwa wanajua kesho nitaondoka, kesho nitaondoka, mpaka siku wamesikia ni mgombea wa Chadema na nimepita mgombea wa Chadema. Hilo wananipongeza sana kwa msimamo nilionao.
Kwa hiyo nataka kusema hili limeendelea kukutengenezea imani zaidi hata siku za mbeleni.
Labda niseme tu, utakuwa sio mtu wa kawaida kama utaniamini kwenye chama kwamba huyu mtu kipindi cha hamahama alisimama kwa nafasi yake. Mmoja kati ya diwani namba 1 alikuwa anatarajiwa kuhama wakati wa hamahama imeanza. Mimi ni mmoja Kwa nini nilikuwa mmoja? Kabisa kabisa. Sasa nilikuwa niko karibu na watu wa Chama cha Mapinduzi. Wote marafiki zangu wale hamahama wengi wote tulikuwa karibu sana, waliona ule ukaribu na wale watu siku zote tunasonga mbele, tulikuwa nao kabla, baadaye walijua huyu jamaa tayari saa yote anaondoka.
Jerry Muro ni rafiki yako. Huwa kipindi kile mlikuwa mnazungumza nini mkikutana katika mambo ya kawaida?
Kabla ya siasa tuko sawa sawa, lakini kifikia kipindi kile, kumbuka Jerry Muro yeye ni
Ni mkuu wa wilaya.
mkuu wa wilaya, lakini yuko kwenye kamati ya siasa ya CCM. Kwa hiyo automatic lazima atakuwa anaipambania Chama cha Mapinduzi. Hawezi kuja kwenye kata yoyote akawa anaipambania chama cha upinzani. Kwa hiyo alikuwa yuko mlengo wake.
Najua Jerry Muro ni rafiki yako. Hajawahi kupata fursa ya kuambia bwana Jombi, bwana hebu angalia mambo haya?
Hiyo ni mara nyingi hiyo, hata kesho tukutana ataniambia kwamba Jombi bwana njoo tuungane tuwe pamoja. Hilo analisema sana sana sana.
Lakini ile kiutani hapa na pale maneno yale.
Kuna wakati yuko serious sana kwa 100%, lakini misimamo naye
Aliwahi kupata fursa ya kuja mpaka nyumbani kukuambia bwana tuongee kizee sasa?
hiyo amefika kwa kweli. Amenishawishi sana kuhama kwenda kuwa pamoja na kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini mimi sikuwa tayari.
Okay. Kwa nje na Chadema, lakini hawa ambao wako CCM tayari uliwahi kuwa nao Chadema, kwa hiyo hakuna jipya.
Tuko pamoja, ni wale wale. Ni wale wale tunapiga story pamoja, kama ni kula tulikuwa tunaendelea kula kama zamani.
Okay.
Na tunafahamiana.
Naweza kupata kidogo feedback kwa mazingira yako ya kutangazwa, ulitangazwa saa ngapi? Ulianza kusubiri matokeo kwa muda gani? Mazingira ya hapa na pale na nini?
Niseme tulikuja kutangazwa kwenye muda wa karibia saa 5 6 huko.
Usiku
Saa 5 huko maeneo haya ndio tumekuja kutangazwa. Lakini kwa kweli, kwa kifupi, kulikuwa na changamoto kama kata zingine zilivyokuwa na changamoto, kwangu kulikuwa na changamoto. Ila niseme tu kwamba hivyo ndio hivyo, wananchi wa Kiranyi wameamua, lakini pia na walikuwa wanasimamia wameamua.
wewe ulilinda kura?
Kwa 100%. Kumbuka mimi nilikuambia nilifanya mkutano, sikufanya mkutano. Yaani mimi sikufanya kampeni, nimefanya mkutano mara mbili tu basi. Kwa hiyo nilikuwa nawaandaa wale wasimamizi wa kura.
Kwa huo usiku wakati ukisubiri ulikuwa na nani sasa?
Nilikuwa wananchi walikuwa wengi sana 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 sana, wananchi walikuwa wengi sana, wana shauku diwani wao watangazwe. Na mimi niseme tu kwa kata ya Kiranyi, hata wana CCM walikuwa na shauku Jombi atangazwe, si wana Chadema tu. Yaani hata wana CCM mioyoni mwao pamoja na kuwa hapo, walikuwa shauku yao ni kumpata Jombi kwa kata ya Kiranyi.
Katika hii miaka 5 ya kwanza umetatua changamoto za wananchi kama inavyostahili?
Niseme tu changamoto za wananchi huwa haziishi kabisa, hata ungepewa miaka 30. Changamoto zilikuwepo, kwa tumeendelea kuzipunguza taratibu kwenye elimu, afya, maji, barabara na mambo mengine. Hayo tumeendelea kuyapunguza taratibu, iwe ni barabara moja ni mbili, lakini tumeyafanya. Kwenye elimu madarasa yameguswa na mambo mbalimbali, na tumeshirikiana na wananchi wangu. Kwa vipindi vyote mimi nasema hakuna chochote mimi nimefanya kata Kiranyi, ila nimefanya na wananchi wangu kwa chochote. Kuna watu wamejitolea kwa kutumia mikono yao, wametoa fedha zao, lakini pesa fedha kutoka serikali, lakini pia na kwingine kuko tuna wadau. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tumeyafanya na bado tunatamani kuwatumikia wale wananchi sana. Na mimi niseme bado nimeamua kuwa sauti ya wanakiranyi, nitasema usiku na mchana mpaka watakaponisikia.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Karibu sana.
Bwana, mimi naitwa Alphonse Kusaga, endelea kutufuatilia zaidi, ni kutakia wakati mwema, kwa heri kwa sasa.